Karibu Tuzo Online.
Mazuri, alhamdulillah, nashukuru tumeng'amua pointi tatu. Watu wamekuja kufungua uwanja wao, walitegemea kwamba watafungua kwa furaha, lakini wamefungua kwa huzuni. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kawainua wana Simba. Alhamdulillah, tunashukuru kupata alama tatu, kusogea pale alipo yule Vinvinyu la Magwiti ili tuweze kumpata, kwa sababu mbio za mzunguko wa pili unaokuja ni ndefu na kila timu inataka kufikisha malengo yake. Ndio maana unaona mechi tano nne zote watu wamekuwa wanakaa na sura zao zinazeeka kwa ajili ya kuangalia ule ugumu wa kupata pointi tatu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu tumepata, tunatoka hapa ugenini tunaondoka zetu.
Sawa, Mzaramo, wakati mnasajili mlitamba sana sajili akina Fredi, akina Bakari Sari. So far mpaka saizi unaonaje wachezaji wenyu wapya ambao mmesajili kwenye dirisha dogo? Akina Fredi, akina Jobe na wengine.
Oh, kila mwana Simba anaangalia rotation. Rotation inakwenda vizuri kabisa. Baba Karsa, si umemwona kazi yake, shughuli yake. Anafanya vitu mechi zaidi ya tatu. Unamuona anafanya makubwa na moja akafunga. Umeona? Lakini unakaa unamwangalia Pa Omar Jobe, unaona anafanya. Fredi unamuona yule funga funga. Ndo amekuja, lakini unaangalia anavyoweza kuwa kokonoa watu kuingia kwenye 18 anaingia. Kwa hiyo muda unavyokwenda na kila siku utaona balaa. Baba Karsa alicheza Zanzibar, watu wakaona sema yule Dullah Mbabe, kama nakumbuka. Sasa hivi ile kauli hakuna tena kwa sababu vyombo anaonyesha uwanjani. Kwa hiyo ukimuona hapa juu yuko Fabrice Luamba Ngoma mkata ndimi, lakini nyuma yake unamuona Baba Karsa mpokonya mipira, anachukua mipira akianzisha huku na huku anaondoka. Kwa hiyo huo ndo usajili. Lakini unamwangalia Pa Omar Jobe ameingia, kila anavyoingia ana uchu. Leo kaingia dakika chache sana, pamoja wana Simba walimtaka acheze japo dakika 25 waone nini kitu gani anafanya, na ana uchu huyo.
Nani?
Ana uchu, ala haula wala kuwata.
Yule Jobe Mzaramo.
Pa Omar Jobe ana uchu kweli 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 kweli. Ndio maana alivyoingia kila muda anamwambia Ayubu Lekren niletee huku niwakimbize, na muda Lekren.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ayubu? Jina jipya hilo Mzaramo.
We jina lake nini?
Eh?
Jina lake nini? Unatakiwa ukilita
La Kreni. Lekreni.
Nini?
Lekreni. Wewe umesema Ayubu Lekreni.
Hebu sema we. Lokren.
Ah, sawa.
Ulimi wako hauna shada we. Ungekuwa na shada ungeweza kutamka. Ulikuwa unaona anakwambia lete huku, na akiletewa huku anafanya shughuli, unaona jambo linakwenda. Kwa hiyo yule ndo Pa Omar Jobe, lakini Fred umeona kaingia kipindi cha pili nayo kafanya shughuli safi, mambo yamekwenda, muhimu tumepata pointi tatu.
Lakini Mzaramo hamfungi magoli mengi. Nafikiri mechi ambayo mlifunga magoli mengi ni ile ya Tabora dhidi ya Tabora United. Mwanza pale 2-1 hivyo, shughuli imekuwa pevu kweli kweli.
Labda tuseme kitu kimoja. Tuseme kitu kimoja, mechi mbili nyuma, si ndio? Mechi mbili nyuma.
Mechi mbili nyuma ya Geita na
Sasa nakupa mechi tatu nyuma. Hatufungi magoli mengi. Simba ana magoli mangapi? 6. Angalia ya Vinvinyu la Magwiti mechi tatu nyuma ana ngapi? Kwa hiyo hao uambii wafunge magoli mengi. Ndio nyewe mnachosumbua. Mbeya ulivyoenda kule haya maswali uwaulizi wale wenzetu.
Mzaramo kutoka wapi?
No.
Mimi kwenda Mbeya.
Nimekuona bwana Mavara bwana, nimekuona bwana. Huyu alikuwa Mwanza kule kaona. Haya maswali ya mwaulizi wale wenzetu. Au nakwambia sura zinazeeka kusubiria dakika ya 90 goli.
Lakini wanasema gap kubwa Mzaramo.
Pointi 4 sio nyingi.
Pointi nyinyi mna 36 wao na 40.
Bado natakiwa kumkamata yeye. Bado nina tatu zangu.
Mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili.
Sasa kumbe wangapi? Nina tatu zangu pale.
Nataka mkamate.
Nina tatu zangu pale. Kwa hiyo natakiwa kumkamata, lakini bado anacheza. Ujue safari ya mtu aliojeruhiwa akiwa anademadema, muda wowote atadondoka. We mfate tu nyuma nyuma. Kwa hiyo wewe umeona ndani ya mechi hizo nne unayosema Simba ashindi magoli mengi, yeye mwenzangu aliyoshinda wewe mwenyewe utastaajabu. Na anashinda wakati gani? Utashangaa. Anashinda dakika za majeruhi. Unakaa unawaona viongozi wao wakati mechi inaendelea, sura zinazeeka.
Kama ile ya prison.
Sasa ukuona kumbe unajua. Sasa ukisema Simba ashindi magoli mengi wakati nimekupa mechi tatu zetu na zao, unapataje bwana?
Mzaramo, ilionekana pichi inazungumziwa sana kabla hamjacheza mchezo. Mmeshinda hapa na mlishinda pichi ambayo pia ilizungumziwa sana ya Tabora 4. Leo mnashinda kwenye pichi nyingine ambayo imezungumzwa sana. Kuna kitu gani hapa?
Unajua ukiangalia kwenye picha huwezi kunani, watu samee, tumekosea sana, hatukujua. Ya Tabora tulikuwa hatukujua, lakini tumeenda tumeiona pichi safi. Walivyowaonea kwenda kucheza Dodoma wamewaonea.
Ile pichi safi na watu wamecheza, Simba tumecheza, tumegoa. Kocha wao tu alisema, aliwaambia wakate majani hawajapunguza, ndio maana akafungwa 4. Kocha wao alizungumza, lakini pichi ni nzuri, hamna wakata. Lakini kwenye hii tulichokuwa tunakisema, kumbe picha zilichukuliwa za zamani. Leo tumekuja tumeiona pichi safi kabisa. Tunatoa wito, huu uwanja mzuri, watendewe haki yao, kila mtu aje hapa, sio tukae tena mwingine useme inafungiwa mbovu. Kila mtu aje wapate haki yao, kila mtu kwa sababu kama tunaenda Manungu Tuliani miaka yote tunasimama kama tunaswalia maiti, na hapa tutasimama hivyo hivyo kama tunaswalia maiti.
Kwa na ndugu zenu waje.
Ile VIP iko kidogo tena ya Tuliani ni ndogo zaidi, lakini hii ina mbili pale. Umeona? Lakini pichi ndani unaweza kupiga tackling, unaweza mtu una slide, watu wanaopasha, kama una enka inakaa vizuri kwa sababu mguu unasimama vile, unakanyaga sehemu husika, ukanyagi kinundu. Pichi imesimama. Tusisikie tena bodi ya ligi wanasema kwamba uwanja umefungiwa. Huu uwanja mzuri, haki yao ya mechi za nyumbani zichezwe. Kwa hiyo hii tushaiona, watusamee, tumesema pichi mbaya, hatukuona kwa macho, tulikuwa tunaona kwenye picha, lakini leo hii wana Simba wote na wadau wote wa soka wamekuja kuiona kwa macho, pichi nzuri. Kwa hiyo tunatoa wito tu, tusije tukasikia bodi ya ligi wanasema hii pichi sasa inafungiwa. Hii pichi kila mtu aje hapa.
Aje hapa.
Kila mkanyatamai kunungu kulwayo, kila mkanyagamavi basi hunuka kisigino chake. Sie tushakuja, tumecheza, tumefanya ufunguzi, tumepata pointi 3, na hao wengine waje. Hatutaki madai ya pichi mbaya, sijui waende Chamazi, sijui waende wapi, hatutaki. Kila mtu apewe haki yake. Sisi tushacheza tumemaliza, na wengine waje wacheze wamalize. Azam aje hapa kama alikuwa hajakuja, huyo mwingine Vivinyula Magwiti aje, na Mungo aje, nani aje, kila mtu acheze ili JKT wapate haki yao ya uwanja wao nyumbani. Uwanja kutengeneza sio kitu rahisi. Ndio maana hadi leo Vivinyula Magwiti hata wakombolela hana, wagombania goli hana.
Wanajenga MZARAMO.
Umeona wapi?
Bosi amesema anataka kujenga.
Kifusi kishamwagwa mara ngapi? We labda nikwambie, kifusi kimemwagwa mara ngapi? Toka wewe hujaanza kuwa mwandishi, vifusi vinamwagwa pale. Toka wewe hujakuwa mwandishi, unasoma vifusi vinamwagwa, unasema kuna uwanja. Hakuna.
Lakini
Sasa ndio sasa hivi.
Maji marefu labda vinajaa taratibu.
bosi bosi.
Maji marefu vinajaa
Sie tulosema tunajenga uwanja, si tunazo pichi mbili. Kapeti bandia ipo, asilia ipo.
Hawa wako
Kama hela ana walikuwa na deni hapa wakawa wanataka kufukuzwa. Haujui wewe? Au hujui? Wewe utasema wapi? Wewe umeenda Mbeya. Huyu ndo atasema ukweli. Wewe umeenda Mbeya.
Mzalamo nikataa.
Mavala umeenda Mbeya wewe bwana.
Basi Mzalamo.
Mimi pale si umeona pichi ya maana ile. Simba Queen alikuwa anaudunda kila siku pale. Asilia nani? Sasa pale hata chagombania goli kipo, cha kombolela netball kipo.
Sawa, Mzalamo.
Utapata wapi? Utajichoma na chupa ile yenyewe tu, hali ya kutembea milailoni mitupu, uchafu tupu, kama tuko dampo. Utapata wapi pale? We naye unafanywa kama nani bwana, kikaragosi, unaongopewa Mavara.
Sawa, Mzalamo, sikiza kwanza. Basi. Mzalamo, ulisubiria live ya Mayele ulisubiria.
Unawakosea Watanzania.
Mayele alisema ile siku anataka kuingia live ya afunguke, bahati mbaya.
Kwani unadhania mchezo? Mtu sio kwamba anataka kula uduvi. Watu wamepita kule juu kule, bwana mwambieni, mwambieni. Kwani watu unadhania hawajui? Alitaka adondoshe. Unajua iko hivi.
Alitumwa yule.
Wala atumwi.
taratibu.
Kwani wewe hujui?
Wanasema nataka
Anasema ukweli yule.
Kwani wewe ukumsikia na msemaji wao?
Ushahidi labda
Msemaji wao ukumsikia kwenye ile kikao alimwambia watafanyaje?
kwenye birthday.
Kwenye birthday.
Parana.
Ukuona?
Niliona, nilikuwepo pia.
Unajua ukichakuwa wewe unajua hivi, mwenzako anajua hivi. Au nikupeni klipu?
Basi Mzalamo.
Au nikupeni klipu? Nikusikilizeni klipu?
Basi.
Kuna klipu nikusikilizisheni.
Basi Mzalamo.
Ilikuwa inataka iondoke asili naniu $20,000. Msomali wa Magoroto anachukua kwa kila mchezaji. Una habari? $20,000 kwa kila mchezaji. Watu walimrekodi. Wewe kamuulize naniu.
Nani huyo tena anaingiza nini?
Miguu mibovu na yule mwingine anayocheza Azam atakwambia kila mtu hivi walimrekodi yule.
Kabisa.
Ala, sasa si ndio alikuwa anakwenda hapa siwe jipu, watu wakapita huko kwao kwa wazee wake.
Mzalamo, asante.